Jukumu la uchambuzi wa taarifa, habari na matukio ya kimataifa kuundiwa idara mpya. Nakubaliana kabisa na watakao kwenda kufanya kazi hiyo wakaliangalie hiyo. Suala la uwakilishi wetu nje kupitia balozi zetu. Ni kweli kwamba uwakilishi wetu wa kudumu na konseli kwa maana ya mpangilio na mtawanyiko wake tunapaswa kuuangalia upya. Tuangalie upya kutokana na mabadiliko yaliyoko duniani. Kwa sababu wakati ule nyingi zao zilipoanzishwa tulianzisha tukiwa na mahusiano mazuri sana pengine ya kisiasa huko nyuma. Lakini sasa dunia inabadilika, inabadilika. Na wakati ule tulikuwa tunaanzisha balozi nyingi, nani anatusaidia vizuri, nani anatupa pesa nyingi, misaada mingi inatoka wapi? Kwa hiyo balozi zimekwenda huko. Lakini wenzetu wamebadilika. Wamebadilika, wamekuja na misemo ya aid for trade, sisi tuko pale pale, nani anatupa pesa nyingi? Kumekuja globalization, tuko hapo hapo, sijui kumekuja haya ya sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuangalie yanayotokea duniani sasa hivi na sisi wenyewe tulivyo, tunajipangaje? Wapi tuwe na balozi za kupewa nguvu, wapi tupo tupo tu tuna maintain historia yetu na uhusiano wetu huko nyuma wa ukombozi wa nini, wapi kuwe na konseli, wapi kuwe na nini. Kwa hiyo hili linataka kufanyiwa kazi kubwa kweli kweli, nami nakubaliana na timu ripoti ya kamati kwamba hili nalo twende tukalifanyie kazi kwenye mpangilio wa balozi zetu na hadhi zake, tukalifanyie kazi. Lakini suala jingine kuhusu teuzi za mabalozi, na hili pia nalo linataka kufanyiwa kazi, kwa sababu tunavyofanya sasa, balozi kamaliza muda wake, huyu anamaliza muda huu, wizara inaleta mapendekezo nani aende, sijui kama kuna vigezo au hakuna, lakini mapendekezo yanaletwa. Yakiletwa mapendekezo, na mimi mkononi nina mengine, nani kachafua wapi atoke, lakini tunampeleka wapi? Ubalozini. Kigeuka huku kamanda hapa na wao wanaya kwao. Sasa mheshimiwa, sisi ukitusaidia huyu na huyu aondoke hapa, tutakwenda vizuri zaidi, naletewa. Kwa hiyo najaza huko huko. Sasa hujui nani ngapi za kisiasa, nani ngapi za kiprofession, hujui. Ndio mchanganyiko tulionao huko. Kwa kina polisi huko nako kavuruga IGP mpeleke. Kwa hiyo lazima tuliangalie vizuri. Sasa hivi anayevurunda kazini akae pembeni. Tufumbe macho, hakuna hili, hakuna lile, hakuna kumpoza, akae pembeni, asipelekwe popote. Lakini pia nafasi za kisiasa hatusemi zisiwepo, ziwepo, lakini kwa percentage gani? Kwa percentage gani? Lazima tujipange vizuri. Lakini wakati mwingine unajikuta hata hao professionals wa kwenda huko hawapo. Tunadondoa dondoa tu pale wizarani, aliyekaa muda mrefu mpeleke, whether anaweza hawezi, twende mbali. Nepotism, undugu uliokuweko mle ndani, na wenyewe nao ulikuwa unachangia mambo kama haya. Kwa hiyo ni kweli lazima tukae tujiangalie vizuri. Na mapendekezo mengine yaliyotolewa hapa kwamba hata huko tunakopeleka tutizame basi na hali ya huko ikoje, utamaduni nini, uchumi nini, tunakwenda kufanyaje hasa, tunategemea nini balozi wetu atuletee huko wanakokwenda, na yenyewe nayo tuyaangalie. Masuala ya mifumo ya mawasiliano na uratibu, wizara mmesikia mambo ya kuanza kazi data na nini, mapendekezo yametolewa. Ni imani yangu kwamba mtakwenda kuangalia vizuri. Rasilimali watu na utumishi, ni kweli kuna mapungufu ya wafanyakazi. Sijui kulikuwa na tatizo gani ndani ya wizara, sababu ninakozunguka huko naambiwa na mashirika mengine Waliniambia Commonwealth, wakaniambia wengine kwamba huwa tunaleta nafasi za masomo, nyingine ni za Wizara Mambo ya Nje, lakini hakuna response yoyote. Kila mwaka tunaleta nafasi kadhaa, hakuna. Kuna nchi tulikuwa na program maalum, maofisa mambo ya nje wanakwenda kila mwaka, hakuna. Sasa kulikuwa kuna nini? Sijui mlitosheka au vipi, sijui. Lakini nadhani litizamwe hili swala la mafunzo, kwa sababu hakuna aliyezaliwa, hata kama umetoka university na class 1, lakini haina maana ukipangwa mambo ya nje ukaenda ubalozini utafanya kila kitu. Lazima upitishwe, utapitishwa hapa chuoni kwetu, lakini uende nje ukasikilize na wengine wanasemaje, ndio unakuwa balozi mahiri au mwanadiplomasia mahiri. Kwa hiyo hapa napo mambo yaangaliwe upya. Kuna masuala ya ukuzaji.